Hapa hebu niambie, pa kuzalisha konyagi kweli? Sitakiwa mitambo tuione ambayo inaweza hii ni sawa pipa, mimi kwetu najua huko wanavyofanya. Kwa pipa anachukua pombe ya kawaida inaingia na inaonekana hii inaingiliana. Tunaona humu anaweka rubisi au nini, inatoka inaingia mle, inachemka hapa, inatoka ni gombe. Nionyeshe ambacho chakua kinaweza kikazalisha kikafunga, hakuna hata kuku, hakuna hata mende, hakuna nini. Ndio hapo kinaitwa Nguvu Spirit Drink ambacho kinatengeneza konyagi kama kinywaji cha konyagi. Maana hapa haijaandikwa konyagi, imeandikwa Nguvu. Nguvu nini? Sio si ni jini, si nini, lakini imeandikwa Nguvu. Na kiwanda hiki zamani kilikuwa kinatengeneza viroba. Kwa hiyo na viroba vilipozuiliwa, kinaonekana kimejitengenezea kitu kingine ambacho ni aina ya kinywaji kikali kinaitwa Nguvu. Lakini sasa hatujui ni Nguvu ni nini, ni maana kuna konyagi tuliyoizoea, kuna gin, kuna vitu vingi. Lakini kitu ambacho kimenishangaza kidogo, maelezo yanatofautiana. TBS wanasema tulishatoa kibali, lakini TRA yetu haina, iliwapa vitu fulani wafanye, hawajavimaliza, na wanaposikia kwamba napita sasa, hiki kiwanda wamekifunga, hakuna hata mtu hata mmoja. Kwa hiyo kama kiwanda hakiwezi kufanya kazi leo, kesho hakikufanya kazi. Ijumaa tunaambiwa walipaki mzigo, lakini leo hakuna mtu. Kwa hiyo tunajaribu kuona ni namna gani tunatakiwa kufuatilia viwanda vyetu. Inaweza kuwa vinafanya vitu vinavyoumiza hata watu. Kama mtu anajua ana tatizo, kwa nini atoke ofisini ifungwe kabisa? Hakuna secretary, hakuna receptionist, hakuna mhudumu, hakuna hata kuku nje anayezunguka. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna vitu vinafanyika below standard. Kwa hiyo tunajaribu kuona kuwalinda Watanzania, na ukizingatia hii ni pombe kali ambayo inatakiwa tujue, je, ina viwango vyote vinaweza kutosha kwa Tanzania? Na nguvu nini? Maana hajasema nguvu konyagi au nguvu wine au nguvu nini. Kwa hiyo kuna vitu vinapungua. Kwa hiyo sasa sisi tumesema tutaacha hapa ujumbe na OSHA na TRA kila mmoja, ili waje tujue nini kinaendelea. Ni hayo tu kwa kiwanda hiki, lakini ni waase wa Tanzania. Tumesema habari za kuwekeza, tuwe makini pia tunachowekeza. Sio unawekeza vitu maadamu tumesema viwanda, watu wanajificha kwenye hiyo sera yetu ya viwanda. Tunataka viwanda ambavyo Watanzania watabaki na afya njema. Kwa hiyo nadhani baadaye atakuja ofisini kwetu kutueleza mpango wake, nani alimruhusu kuendelea, vifaa vyote anavyo, vibali vyote anavyo, ninao wote hapa, lakini TBS tu ndio ilikuja. Lakini sasa sielewi leseni, sielewi TRA na mambo mengine. Kwa hiyo.